Nitaenda straight to the point. Nadhani kaka ameelezea vitu vingi kwa mtazamo wangu, kwa sababu ya dada ya kwanza alivyosema, kwa sababu na mimi ni mwajiriwa, ikitokea situation kama hiyo nilivyowaza haraka haraka, nimtafute bosi nimwambie muda huu hautoshi kupika kile unachokitaka, can I please do this, au naomba nipike chips. Atanijibu ni sawa au hapana. Asipojibu sasa, of course kama alivyosema kaka, wote tuna mapungufu, sisi ni binadamu, wadada wa kazi pia ni binadamu, kila mtu makuzi tofauti, tumekutana wakubwa, tuna matabia zetu, tuko tofauti. Of course ni kweli, natuma message atujibu, tunakubali. Kwa hiyo unaangalia itakavyokuwa, lakini nimewaza hivyo kwa haraka haraka. Je, naomba nipike chipsi badala ya kupika hiki kwa sababu muda hautoshi. Akijibu it's okay, hamna ugomvi. Asipojibu sasa hiyo ni kitu kingine. Lakini pia nashukuru kwa forum kama hii, kwa sababu shida kama hizo zikianza tu, mnatakiwa atafute mtu wa katikati wa kusort kati ya dada na bosi, kabla mambo hayaja, tunaita snowball effect, kabla mambo hayajazidi kuwa magumu, kwa sababu haianzi tu asubuhi mapema. Of course nakubaliana na dada wa pili ya kwamba je, hiyo ni situation ya kwanza? Kama ni ya kwanza, basi hapo shida obviously ni bosi, ana moods, hiyo huwezi kubadilisha. Lakini kama kuna sehemu unaweza ukavent ambayo ni center kama hii, bosi amenifanyia moja mbili tatu, the center will call the boss and sort it out. Kama mtaitwa sawa, kama ni whatever, lakini inakuwa sorted mapema. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kitu kizuri zaidi. Lakini nakubaliana na kaka, wote tuna mapungufu, dada na mapungufu, sisi mabosi tuna mapungufu, tunatakiwa tukutane katikati ili wote tusaidiane. Lakini cha kuchangia kuhusiana na muonekano wa dada personally, kwa sababu mimi ndo kwanza nimepata dada juzi, nashukuru she's fine, sijaona shida, ila mimi napenda dada wangu animatch mimi, afananie nilivyo mimi. Hata tukienda sehemu mtu awe "Hapa kuna mdada wa kazi," kwa kweli kwa mimi ndio maana hata wadada kazi wangu kabla kama wapo watajua, amekuja nguo zake sizielewi zina matobo, twende tukafanye shopping au na naniliu tufanane. Kwa hiyo aliyekuja sasa hivi nashukuru she's fine, wardrobe wise she's good. Lakini pia hofu nadhani ya sisi inakuja pale unakuta unakaa naye vizuri, anavaa vizuri, of course Mungu amembariki hivyo hivyo, mimi si concede, of course ni tabia ya mtu, lakini inakuta ile sehemu anaanza kuonyesha dharau. Lakini hiyo ndo hofu tunapata kwamba akifanania nilivyo mimi atapokea maagizo kama msaidizi wangu. Kwa hiyo ili isifikie huko, wacha usivae vizuri, wacha usifanye hivi, lakini ile hofu. Lakini dada akijua nafasi yake, lakini anajua kutupia kama dada pale, anajua kuvaa vizuri, kwa mimi I don't think it's a problem. Asante.
Haya, nafikiri kuna wadada wengine watakuwa wanataka shopping hapa. Huko akichemsha huyo dada, nafikiri kutakuwa kuna msururu hapa. Wanataka shopping. Sawa, naomba urudie mada na tupata bosi mwingine ameingia naye achangie kidogo.
Sawa.